Nilikuwa hata sahii niko lost. It is important, bro, that again tujue. I think 3 years ago I realized that if you don't take care of being famous, it will take care of you. And so then I changed how I was living and I changed a few things.
That's a very deep way of putting it. If you don't take care of being famous, it's gonna come and take care of you.
Because unajua lazima to separate between when we are here on TV. You see, like right now I'm on TV, so ni kipindi tuko wera. Nikitoka hapa I'm a person. It doesn't have to extend mpaka nikiishi huko nje.
Kweli.
I don't have to force myself to have a Range Rover to look to convince my somebody who supports me that what he supports me for, that I'm successful with it. I don't have to want to look, I don't have to be seen all the time. Because I realize that life yetu, mzee anaweza kufollow, kama wewe ni celeb Kenya, mzee anaweza kufollow kutoka asubuhi ajue uko wapi, unakula lunch nini.
Mzee.
It is not necessary. You don't have to be seen. You cannot have more than 10 friends. You cannot even have more than 3 friends.
Again, and I keep on getting, I tell my audience every single Wednesday, mi niko na very few friends, actually kwa industry. Chipo anaweza kuambia the number of comedians I'm friends with. Him being one of them. I think they're around four, five. Butita, Obinna ndo tumeanza kuongea juzi. Whenever you used to talk, yeah, no, you can tell it's the truth.
Hapo ndo mliambiana mwache kuongea Kinigeria.
I think it's really, really, I think kuna kale kanini ka sio tunaongea kinaijo, tunaongea zile za kupata place mbaya wewe.
Lakini nyinyi ni watu wabaya sana.
Like, I love that, and these days Obi and I are best of friends.
Lakini nyinyi si watu wazuri nyinyi.
Funniest thing, you get. And I keep on telling you, you don't need all these friends.
Because bro, let me tell you. Let me tell you, bro, even us as people, we must add value into each other's life.
True.
We don't have to keep on following each other and we're not helping each other. One of us has to go and then make it so that he can come and get everyone else.
Nakuja vitu wengine.
So hiyo kushinda pamoja, hiyo kushinda ukitaka kushinda kuvalidate kwa industry unaonekana unakaa tisa hiyo wewe ndio relevant. Sijafanya comedy for 3 years and here I am.
You're still here.
You don't have to keep on proving a point. Enda home.
You are who you are. We don't need to prove it.
Panda mat, fungiwa rent, those things are normal. Si lazima uishi life yenye si life yako ndio. And I'm not saying that nime make dough. Nimeona fame, nimeona vitu. But hiyo time nilikaa home nikarealize, oh, nilitoka Tala manze. Mimi si mzee wa Nairobi. Nashinda nasumbuana na naona watu wanaandika vitu kwa blogs. I'm like, I'm not this guy. This person you're talking about, this is not me.
It's a lie.
So then I went back home na nikaambia,
Chipo, unajua ni kofia yangu. No, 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 the whole time naanza kuwa worried ya kofia yangu. Hiyo ni kofia ya birthday bana. Hii ni ya kuficha white leo because leo sababu leo naweza chop.
so kichwa yangu ni kubwa ya kweli.
Kichwa yako ni kubwa by the way, like kuambia. Hata tunge
Kichwa yako na mi yangu ni kubwa lakini yako inakuanga all over.
check, eh? No, but ya, unajua uzuri ni yangu na wewe ni yako.
Unajua wewe unaweza piga mzee head na left hivi na umi.
Wewe unaongea hivyo juu yako. Wewe wacha nisiingie hapo.
But bro, wacha nikwambie.
Wewe ni mgeni, unajua sasa hii umesema you are lost. So wacha nikutreat delicate.
Bosi, wacha nikwambie. Lazima mimi nilitoka Tala nikakam nikatry ikawak. Nimeishi hapa Nairobi for 10 years. Life yangu most nimeishi Tala. So I'm a Tala person. My friends are in Tala. The people I grew up with are my friends.
Intala, yes.
The people, maybe they didn't make it like me. Maybe they didn't go to high school like me.
But they still your friend.
Those are my people. Nyinyi na wewe ni rafiki yangu. You are people that I've met here for 10 years. So if I keep on following you to try and validate you best yangu na wewe hapa ya Nairobi na nisahau home, then nianze kupelekwa home ile saa yenye tuna mazishi ndio naenda shags, then I work. So then lazima mwanaume ni unaenda nyumbani, tafuta shamba kama wazee wengine, jenga nyumba. Usishout about it, ni basic need. It's a basic need, bro. We need houses.
Right.
We need houses.
Nikawa mi, imagine kama najenga mansionette Khwisero. Na sijaambia mtu.
Wacha kutu.